All right, cool. So ladies and gentlemen, welcome again kwenye the LilOmmy Podcast Kakao. Mimi ni LilOmmy, the MVP, half man, half amazing, the king of interviews, TZ most wanted, you already know. Lakini make sure hapo chini hapo kuna sehemu ya kusubscribe. Bonyeza hiyo hapo alama ya kusubscribe. Pia kuna kisehemu cha kengele, bonyeza hapo ili uwe wa kwanza kupata notification kila mara tukiwa tunaachia video mpya. Show some love man, angusha comment, gonga like, share kwa washikaji zako kinyamwezi kabisa. Guess who leo ni naye kwenye the LilOmmy Podcast? She's back, back again, Meena Ally. Lakini leo ana mambo mengi sana kuanzia kwenye muonekano wake. Kwa leo sio Meena yule ambaye mmemzoea last time tulivyofanya naye interview. Inakuaje, uko poa?
Poa, how you feeling, my brother?
I'm great, I'm great. Good to see you by the way.
Alhamdulillah, thank you. Mwenyezi Mungu ametuweka tumeonana tena for another time. Last time nilikuwa hapa, we made history.
Yeah. Ilikuwa around kipindi cha Ramadhan I think.
Yeah. Haikuwa Ramadhan lakini mimi nilikuwa nimefunga.
Ulikuwa umefunga. Yeah, so baada ya interview ndo ukafungulia.
Yes.
I remember that time.
Ehe, sasa ile time nilikuja nimefunga. Leo nimekuja na njaa.
Leo umekuja na njaa. Basi utashiba hapa. Lakini muonekano wako leo umekuja tofauti. Namaste.
Namaste, tumhara naam kya hai?
Hapo sasa kivumbi hapo. Au ndo niishie tu kusema chori. Chori ni mwizi
Nadhani. Nimekuuliza unaitwa nani?
Kihindi. Ah, ndo hivyo. Ndo nasemaje?
Unajibu Mera naam LilOmmy.
Mera naam LilOmmy.
Angaliaga movie. Kwa nafikiri mimi nilienda India. Ah, ni hizi movie tu kaka.
Huko huko. Hii dress imekuwa inspired na nini leo?
Huko.
Leo umekuja kitofauti sana.
Well, najua unapotazama hii sio Ijumaa, lakini tumeshoot hii Ijumaa. Leo ni Friday, so Friday huwa navaa kwa namna fulani hivi. Kwa sasa ndo nikaona niunge hiyo humo humo. Nikasema leo swag nizitoe.
Uondoke nayo.
Nilikuwa nimevaa swag kabisa. So I was like, let me keep it aside.
Ndio.
Tufanye kitu tofauti leo, so yeah.
Oye, na unapenda mikato hii hapa.
Napenda sana.
Okay. Kwa hiyo wewe ni Arab, Indian ndo flow zako. Cause mara zingine unavaga ile hijab kabisa na ushungi na nini.
Hijab na ushungi ni Muslim.
Tunasema Mike akasema unapita kwenye Arab na kwenye Indian.
Mimi ni Zanzibar.
Zanzibar. Ndio inakuwa inspired huko. Okay, sasa.
Kwetu ndo shughuli kama hizi. Yes.
Na hii unakuwa na design mwenyewe, unakuwa na designer au unanunua hizi?
Nanunua, sometimes ni designer, sometimes ni kununua, so yeah.
Oh yeah.
Yeah.
By the way, hongera sana kwa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa juzi juzi tu hapa na kusherehekea miaka kadhaa.
Thank you. Thank you.
Siku yako iliendaje?
Alhamdulillah, ilikuwa siku poa. Nilikaa na watu ninaowapenda. Nilipigiwa simu na watu nawapenda ambao hawapo. Nilichat na watu nawapenda. Birthday yangu ya mwaka huu nilikumbuka maneno ambayo niliyaona kwenye movie ya Kihindi. Inaitwa Ashik 2.
Okay.
Kuna mdada fulani aliulizwa na mama yake kwamba huyu mwanaume uko naye hapa, uko around na yeye hajakuoa, hamna nini, na ndo unampenda, dunia itakuchukuliaje? Alimuuliza hivyo. Akamjibu, dunia yangu ndo hii hapa. My birthday this year ilikuwa na dunia yangu. Watu ambao walinizunguka, akili yangu ilikuwa more clear kwamba ndio dunia yangu. Watu ambao nilipigana nao simu na nilichat nao ndio dunia yangu.
Oh yeah.
Nilifeel kwamba sijali dunia itaniwaza nini kwa sababu dunia yangu iko na mimi.
Oh yeah. Na ulifeel connected kabisa na ulifeel upendo and everything.
Yes.
Oh yeah. Mara nyingi kwenye birthday zako hii ndo style ambayo unaitumia ku celebrate, kusherekea, au ya mwaka huu imekuja tofauti kidogo?
Mi huwa sina sherehe za birthday. Nakaa tu nyumbani nasubiri surprise ya Frida Amani saa 6 usiku, hiyo ni lazima. Kivyo vyote mpaka imekuwa sio surprise tena kwa sababu ikifika saa 6 kamili najua tu mlango kokoko ndio hivyo, ataniletea cake, siku nyingine ataniletea zawadi nyingine.
Ushaizoea.
After that siku ya pili, mara nyingi birthday yangu inaangukia weekdays, kwa siku ya pili najikuta niko kazini, mishe zinaendelea kama kawaida.
Oh yeah.
Juzi tuliongeza na kadina.
Okay.
Yes, lakini kawaida huwa haina dinner. It's just chilling, yeah.
Ya juzi juzi imeongezeka na dina.
Imeongezeka na dinner. Tulijaribu, tulitaka tujifanye watu wa maana.
Tukasema hebu tujaribu hawa watu wanaoendaga dina.
Wanafanyaje fanyaje?
Mnakaa mnakula nini? Kwa tukaenda dina.
Okay.
So yeah, it was special.
Amazing though. By the way, ukimzungumzia Meena Ally unafanya vitu vingi, ni mtangazaji lakini ni host MC wa events kubwa tu corporate, unafanya pia events za entertainment and stuff, lakini pia ni content creator mkali kabisa kuwahi kutokea hapa TZ.
Thank you.
This time nimeona pia umeingia kwenye uigizaji, unatokea kama Malika kwenye series ya Nazibubu.
Nazibubu.
Na hiyo series ukiangalia ina comedy za kutosha mule ndani pia. Kwanza ilikuwaje kuingia kwenye uigizaji?
Uigizaji nilianza mwaka elfu mbili na no, before that. Nilianza kupitia Akbar Thabit, rafiki yangu ambaye ni mdogo wake na Hashim Thabit. Nilimtafuta hiyo kipindi, nilikuwa niko kwenye Amplifier. Nikamwambia Akbar, nahisi kama naweza kujaribu kufanya kitu kingine.
Oh, yeah.
Na kuona wewe unaigiza, naigiza kwenye movies za wanaitwa Bongo Hood Pictures. Ni zero budget, kuna jamaa fulani anaitwa Ras, ni mshikaji wetu, ndo huwa ana shoot. So nikamuomba kama naweza kupata scene. Yeye akaongea na Ras, Ras akanipa scene kwenye movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mchepuko.
Okay.
Ehe. Baada ya hapo Ras akanipenda, akawa ananipa movies za Bongo Hoods. Na 2020 I made my first TV debut as an actress, ambapo niliigiza series inaitwa Mjumbe, ilikuwa ya Ramadhani. Na nilikuwa na play character ya Sikitu, nilikuwa main character. Ilikuwa ni comedy sitcom. Kwa Mjumbe ilifanya vizuri sana. Na baada ya hapo tena nikaja kupata nafasi kwenye Nazibubu. Producer ni yule yule wa Mjumbe.
Okay. Kwa anakujua already.
Ehe, na tume air around the same time.
Yeah.
Yes, japo character ni tofauti kwa sababu Sikitu alikuwa kidogo Mswahili, ila Malika ni wa Kishua. Kwa hiyo ilikuwa challenging kidogo kuweza kutengeneza character ya Malika, lakini alhamdulillah eventually tumefika sehemu, so yeah.
Oh yeah. Malika ni character ya kishua unasema, lakini pia mule ndani haujaacha ile character yako ya ucheshi and stuff. Kuna siku pia ulipewa role ya kuwa mpishi wa mgahawa, like mpishi wa siku. Ilikuwa challenge kiasi gani au ilikuwa ni fresh tu?
Ilikuwa challenge kwa sababu Malika hajui kupika. Sio mimi. Meena Ally anajua kupika, Malika hajui kupika.
Malika, uhusika wa Malika.
Alafu kitu kibaya ni kwamba Malika pale alikuwa yeye ndo amezingua.
Okay.
Amemtoa chef, amemwambia chef apige deki. Alikuwa anajifanya ana switch roles. Malika alikuwa hataki ile kazi, kupewa mgahawa babake. Kwa baada ya kupewa ule mgahawa akawa hautaki, so alikuwa anavuruga.
Yeah, lakini Mshua akasema anakomaa nao mpaka mwisho.
Kwa hiyo sasa alimchukua chef akamwambia wewe piga deki.
Utoki hapo. Yeah.
Si nani fanya hivi. Kwa hiyo yeye akajipa role ya kupika akitegemea mfanyakazi wake Bupe atamsaidia kwa sababu yeye hajui. Kwa hiyo mwisho anagundulika Malika hajui kupika, Bupe naye anamwambia kumbe hujui kupika afu umetuweka sisi wawili tu wakati kuna chef.
Yeah.
Which is crazy kwa sababu yule chef ambaye Malika alikuwa anampigisha deki, baadaye mwisho wa series anakuja kugundua ni baba yake mzazi. Na yule mzee ambaye ndo amemweka kwenye mgahawa ambaye ndo amekuwa akiamini ni babake, kumbe sio babake.
Okay. Kwa hiyo baadaye picha linabadilika.
Yeah, so
Okay.
Kwa hiyo yani nimemtesa sana baba yangu mule ndani, kumbe ndo chef, mimi sijui.
Damn.
Alafu tangu siku ya kwanza nimefika azihivi kwa sababu damu nzito mwisho wa siku yani ndio mzazi wangu.
Kuanzia siku ya kwanza.
Kwa hiyo kuna character nazo zinafanana na mimi sana. Kwa hiyo nilikuwa simuelewi.
Mnajikuta
Lakini mwisho nagundua kumbe ni baba yangu, na ile kazi ya uchef ameichukua ili tu aweze kuwa karibu na mimi kwa sababu hawezi kuniclaim kama mwanawe kwa maisha ya kawaida.
Kwa nini Malika ile kazi ilikuwa haitaki? Ilikuwa ina ubaya gani?
Malika bwana alikuwa ni story ya mdada fulani ambaye amesoma, amemaliza chuo, anaamini anatakiwa alipwe mishahara ya milioni 10, ana elimu yake, ana ndoto zake, na yuko spoiled kwa sababu wazazi wake wanamtreat kwa namna fulani.
Yeah.
Kwa alipo graduate alikuwa anategemea atapewa gari Range au nini.
Na uliililia gari?
Anashangaa anapewa funguo ya mgahawa, akasimamia mgahawa. Kwa alikuwa haipendi ile gari, lakini ile kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Lakini pia ulisema kwamba atafutwe mtu mwingine ambaye anaweza akaifanya ile kazi ya mgahawa.
Ya mgahawa.
Ni kama vile ilifika point alichoka kabisa Malika, na labda kuna vitu vikatokea vikamkata completely.
Alikuwa anachoka.
Ni vitu gani?
Yaani Malika bana, baada ya kuingia kwenye mgahawa, wafanyakazi wake kuna Shayo na Kiaruzi ambaye ni Kapoza na mwenzake
Moto huo sasa.
nani anaitwa, jina lake limetoka. Kapoza na nani?
Martin. Yes. Ambapo mwisho wa siku wao tatizo lao kubwa ni hawana kumbukumbu.
Okay, wanasahau.
Wanasahau sana. To an extent kuna siku waliiba mgahawani, waliniibia, alafu kamera zinawaona.
Na ndio kaenda kwa cheki kwenye CCTV camera.
Ehe, baada ya kuniibia wakajisahau kwamba walikuja kwenye kile chumba kuiba. Kwa hiyo vile vitu walivyovipaki wakaviweka pembeni, wakaondoka. Ehe, mfanyakazi mwingine alikuwa ni Tini White pamoja na Ringo Sabufa. Combination nyingine. Ringo shida yake mikono inatetemeka All the time, alafu yuko mgahawani.
All the time.
Na Tini yeye alikuwa na shida zake tu, comedy comedy nyingi. Umeona, mwingine ni Bupe ambaye imechezwa hiyo role na Atu. Kwa hiyo yani ilikuwa ni watu fulani ambao wana matukio. Kwa hiyo sasa kila nikienda mgahawa nikiwaona, siku ya kwanza tu nafika wamenibeba, Kapoza na Okamati wananibeba ili nisikanyage kwa sababu wamepiga deki na hawajui mimi ni nani.
Matukio muda wote.
Alafu wamenihamishia sehemu ambayo tayari ina deki. Kwa hiyo it was a lot of comedy. Kwa hiyo sasa nilipokuwa nafika pale, yani vile vituko ambavyo nilikuwa naviona vilikuwa vinanitesa.
Yeah.
Kwa hiyo naona yeye asipewe mtu mwingine. Ila nyumbani nilikuwa na kitisho kwamba nisipokubali mgahawa nitaolewa.
Okay.
Ehe, na mimi nilikuwa sitaki.
Hutaki kuolewa.
Malika role yangu alikuwa hataki.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo sasa ikawa inambidi tu arudi mgahawani.
Kuendelea na ile ile mishe pale. Unyama sana. Hii experience ya kutokea kwenye series ya Nazibubu imekubadilisha kitu gani au imeongeza kitu gani? Of course umeshafanya before, lakini lately pia umekuwa busy kama content creator, unafanya kazi na makampuni makubwa kama brand influencer, meaning pia time yako kuimanage inabidi ujigawe sana. Imekupa experience gani na imekuonyesha upande gani wa Meena Ally?
Experience ya kushoot Nazibubu, kwanza respect kwa waigizaji wote duniani na hasa hasa nchini Tanzania. Kwa sababu uigizaji ni kitu ambacho ukiangalia kwenye TV unaona atakuwa wameshoot dakika 2 wamemaliza, lakini it's a serious job.
It's hectic.
Hata Nazibubu nilitakiwa nikakae kambini, lakini nilishindwa.
Kutokana na majukumu mengine.
So kuna waigizaji ambao wengi wanakaa kambini kabisa kushoot, na mtu anaamka saa 11 alfajiri mpaka saa 8 usiku anashoot. Ni kazi ya heshima. Mwigizaji kuleta hisia ambazo hazihisi na kwa muda huo na wewe uzione ni kitu cha kuheshimiwa sana.
Kwa muda huo.
Kwa hiyo nimejifunza kuheshimu sanaa ya uigizaji kwanza kwa kuigiza, lakini pia kitu kingine nimeongeza wigo wa marafiki.
Yeah. Oh yeah.
Ehe, watu ambao nimeigiza nao nimetengeneza marafiki wapya, ni familia sasa. Umeona sasa hivi tukikaa tunaongelea harusi ya Ringo, nitavaa nini? Umeona, ni watu ambao walikuwa siwajui kwa maisha yangu before, na watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo nimeongeza hiyo, lakini pia nimeongeza audience mpya, watu wapya wa kunitazama ambao kuna watu nakutana nao hawanijui kama Meena Ally, hawajawahi kujua career yangu ya uandishi wa habari.
Very true. Lakini wamekuona kwenye Nazibubu.
Kama majuzi kati tulikuwa Serena Hotel, tulienda, nafika tu, "Malika utamkubalia lini bado, acha ujinga." Mtu anakwambia hicho kitu. So mtu anakujua kama Malika, ile Meena Ally imesogea pembeni.
Yeah.
Hata birthday wishes zangu, hata watu wanavyoniongelesha, mpaka jina labadilika, Malika bana, Malika bana. So you can see kwamba nimepata audience mpya. Lakini alhamdulillah pia experience ya kujifunza ni kitu siamini kwamba mi ni master wa kuigiza. Kwa ni kitu ambacho najifunza kila siku na ni new challenge, and I'm very happy to have a chance kuweza kuigiza maisha ya watu wengine na kuonesha stori zao kwa audience. Yeah.
Amazing. Hivi ulishawahi kukuna nazi in real life?
Mi nimewahi kukuna nazi na nakuna nazi, ni shughuli zangu tu.
Makuna nazi. Unajua ile clip au ile picha ambayo ulishare kwamba unakuna nazi, watu wengi kuna namna nadhani wanakuchukulia tofauti sana.
Actually mi nadhani ni mtu ambaye watu wengi wananichukulia tofauti, kwa sababu hata kuna baadhi ya marafiki zangu nikiwaalika nyumbani kula, wanakuwa surprised kwamba mi ndo nimepika. For some weird reason nahisi ukiwa kwenye media uko busy sana, unashoot hiki, unashoot, people assume kwamba huyu atakuwa apiki, huyu atakuwa afanyi nini.
Huwezi ku take care of a house. Yeah. Yeah.
Lakini niwajulishe tu mi ni mpishi noma sana
Na unasifiwa sana kwenye mapishi. Nimeona comment nyingi unasifiwa hivyo. Though mimi sijawahi kujaribu mapishi yako.
kweli. Itabidi uje nyumbani ule. Mi ni Mzanzibari.
Muhimu. Okay.
Kitu cha kwanza tunajua nyumbani ni kupika before anything else. Ni kukaa jikoni, tunashinda jikoni.
Okay. Mapishi.
Yaani kwenye nyumba ya Wazanzibari shughuli main ni jiko.
Ni Okay.
Yaani vingine vyote ni extra. Lakini mkiamka asubuhi mnapika chai itakuwaje? Mkikaa ikifika saa 5 mnawaza lunch itakuwaje?
Chai ya viungo.
Kwa hiyo mimi nimekuwa kwenye grounds za mapishi.
Oh.
Bibi yangu, wazazi wangu ni watu ambao walikuwa wapishi wazuri sana, ni wapishi wazuri sana. Na pia nyumba baadhi ambazo nimewahi kuishi tulikuwa tunauza chakula. Kwa hiyo mimi kupika ilikuwa ni must.
Ni maisha ambayo wewe umekulia.
Imebidi iwe hivyo.
Okay.
Hata baadhi ya miaka ambayo nilikuwa nasoma shule nilikuwa napeleka chakula bites shuleni nauza ambazo nazipika nyumbani.
Amazing.
Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu.
Amazing.
Yeah.
Sasa ukiona watu sometimes wanakuwa surprised, wanashangaa, hawaamini wewe sio mpishi mzuri, unachukuliaje?
It's okay. It's all right. Kila mtu ana mtazamo wake.
Yeah.
Sio kila mtu anakujua. Sasa siwezi kubishana kusema mimi napika jamani, hapana. Lakini siku inshallah akipata nafasi ya kuja nyumbani waonje mapishi yangu, jamani mimi ni mpishi mnoma.
Oh yeah.
Mimi ni shabiki yangu mwenyewe nikipika.
Your favorite food?
I like a lot of food honestly. Napenda ugali. Kwa sababu pia nyumbani kwetu ilikuwa sio sana kupikwa ugali Zanzibar.
Yeah.
Napenda ndizi na utumbo.
Ndizi na utumbo.
Makaroni napenda.
Ehe. Okay. Vitu hivyo.
Ehe. Na bites bites napika nyingi. Napenda katlesi, kachori, sijui nini nini. Hebu usinitajie na njaa bana.
Vitu vyako hivyo.
Acha niache kuongea.
Oh, yeah. Kwa hiyo most of the times nyumbani kwako ukiwepo labda una time unapika mwenyewe.
Yes.
Hauli mtaani, hauli kwa kuagiza.
Nakula mtaani sana kwa Mama Raja kwa sababu mara nyingi lunch huwa inanikutia kazini.
Yeah.
Lakini mostly weekends ni ndugu zangu wanakuja nyumbani na ninaporudi nyumbani usiku napika.
Oh yeah.
Yeah, lakini pia weekends inakuwa ni kama family gathering, so watu wengi wa familia wanakuja nyumbani, napika, tunapika wote tunakula.
Oh yeah.
Yeah.
I got to give this to you. Unafanya kazi nzuri sana. Inawezekana sometimes huoni, labda watu hawakwambii, lakini unafanya kitu kikubwa sana especially kwenye ku create content mpaka brand kubwa zinakuamini. Last time ulienda ulikuwa ni Uganda I think na Angel Nyigu. Kuaminiwa tu hiyo step ni kubwa sana, lakini pia ukiangalia kwenye uigizaji hapa tumeongelea, unafanya pia utangazaji, bado unafanya mambo mengi sana, yet ni binti mwenye umri mdogo naweza nikasema. That drive, that energy inatokana na nini? Kuna ndoto ambazo unazo, kuna background ya maisha ambayo umepitia, ndio maana inakupa that drive, that energy.
Yeah, I think it's what I'm made for. You know? Naamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumpa mtu kila kitu.
Yeah.
Lakini kwenye vile vichache ambavyo amenipa mimi, nilihakikisha kuviona kwa umakini na nimegundua kwamba amenipa kwa 100%.
Oh yeah.
Alhamdulillah. Kwa hiyo kila kitu ambacho na uwezo nacho nimepewa kwa asilimia kubwa sana. Kuna vitu ambavyo siwezi na huwa sijaribu kuviweza. Najua kabisa sio engo yangu, sifosi, lakini nimefocus kwenye vile ambavyo najua ni engo yangu na naamini Mwenyezi Mungu amenipa kwa asilimia kubwa.
Hutaki kuforce. Yeah. Yeah.
Nina drive hiyo kwa sababu pia sikukulia kwenye maisha mayai kama ambavyo watu wengi wanaweza kadhani. Sikukulia kwenye maisha ambayo yalikuwa na furaha time zote. Nilikuwa kwenye changamoto kubwa sana in which sasa hivi ukizungumza na mtu ukimwambia mimi si wa kishua, sijapitia maisha mazuri, ni ngumu kukuamini kwa sababu wanaamini umejiweka hivyo. Lakini mimi ni mtu ambaye nimepitia changamoto kubwa sana, ikanisababisha nikiwa na umri mdogo na tayari natafuta kazi.
Okay.
Umeona, nikaanza kutafuta kujitegemea.
Kaanza kujitegemea.
Kwenye hizi changamoto, katikati ya changamoto ambazo nazipitia, kuna changamoto ambayo sasa hivi nikifikiria inanichekesha kwa sababu ilikuwa ndogo. Ni siku moja kuna vitu vilitokea vikanisababisha ikanibidi nilale nje.
Okay.
Yes, nikiwa mdogo, nikiwa na umri mdogo. And nakumbuka niliona kama kwa muda ule ndo changamoto kubwa zaidi kuwahi kutokea maishani kwangu. Na nilipokuwa nje usiku nilisema mwenyewe kwamba hakuna changamoto nitakayokutana nayo kwenye maisha yangu kubwa zaidi ya hii. Kwa kama nitaweza leo kukesha hapa nje mpaka asubuhi, this means hakuna kitu nitaishindwa. Ni kitu kidogo sasa hivi nikikiwaza, kwa sababu baadaye nimekuja kupitia makubwa zaidi.
Okay.
Lakini ninaamini kwamba Hakuna kubwa nitakalopitia kwenye maisha yangu zaidi ya lile.
Oh yeah.
So everything that comes my way, I believe that child in me, yule mtoto ndani yangu anaamini naiweza. Na naamini kwenye kupambania changamoto, naamini kwenye kuface vitu vinavyonikuta live, na ni courage ambayo najua watu wengi hawana, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa. Yaani nikikutana na tatizo sikimbii, mimi ndo naingia uwanjani, yani I face it and I don't rest until hilo tatizo nimelitatua.
Una face. Okay.
Naamini kwamba sitaki mtoto wangu aishi maisha niliyopitia mimi au changamoto yoyote ambayo nimewahi kupata. Kwa hiyo mimi nitakuwa bora zaidi ili napomleta yeye duniani aweze asikutane na vitu ambavyo nimekutana navyo.
Amazing. Amazing. Amazing.
So because of that, every morning inabidi niamke afu niende nikahustle because I want a better future for my kids, for my family, because I want a generation ambayo iseme we're a rich generation. I will not rest until I find it. And hiyo ndo drive yangu, hiyo ndo inaniamsha kila siku niseme na hiki naweza, na hiki naweza, na hiki nitajaribu, na hiki nitafanya. Hiyo ndo inasababisha ninyanyuke every time mtu ananiangusha, anasema wewe unijui mimi. Kuna watu washaniangusha zaidi yako afu haijanifikisha, haijaniharibia lolote.
Haijakuathiri wala nini.
Kwa hiyo mi ukiniangusha ndo unanipa drive.
Oh yeah.
I like rejection. I think mi ndo mtu ambaye anapenda kukataliwa, because the moment unanikataa, ile spidi na uwezo wangu inakuwa mara 20 zaidi.
Ndio inachochea, eh.
So kila mtu ambaye amewahi kunikataa kwa namna yoyote ile kwenye maisha yangu, asante, kwa sababu wewe ndo umenisababisha nipambane ile ya ukweli, and nitaendelea kupambana. Na kama mtu anataka kuniona nipambane zaidi, anikatae, aone sasa ninavyorudi.
Okay. Moto wako.
So that is my drive. I don't want a generation that's poor.
Oh yeah.
I want a generation, inshallah, that is rich, and I'll make it happen.
Oh yeah.
Yeah.
Amazing.
The Little